Water Plus. Usisahau kusubscribe.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako mchana huu ni mie Sudi Mnette. Kwanza muktasari. Ukraine yadaiwa kufanya mashambulizi ya droni mjini Moscow. Pande ya simu Sudan za kubali kuongeza siku 5 zaidi kuweka chini silaha. Na Korea Kaskazini yatangaza itarusha satelaiti yake ya kwanza ya kijasusi Juni. Habari kamili. Moscow. Jeshi la Ukraine limefanya mashambulizi makubwa ya ndege zinazorushwa bila rubani droni mjini Moscow, ingawa jeshi la Urusi limefanikiwa kuyapangua mashambulizi yote 8. Hatua hiyo inafanya vita vya kujeruhiwa na mmoja kulazwa hospitali. Msemaji wa kamati ya uchunguzi ya Urusi Svetlana Perenko anasema
Следователи Следственного комитета расследуют факты падения беспилотных летательных аппаратов на здания в Москве.
Wachunguzi wa kamati ya uchunguzi wanachunguza tukio la kuanguka kwa droni kwenye majengo ya Moscow.
В результате падения БПЛА в нескольких зданиях есть незначительные повреждения.
Majengo kadha ya Moscow yamepata uharibifu mdogo kutokana na tukio hilo. Kwa mujibu wa ripoti za awali, hakuna vifo.
По предварительным данным, пострадавших нет. На месте работают экстренные службы города.
hata hivyo, uwanja wa ndege wa mjini Moscow uliendelea na shughuli zake kama kawaida. Mashambulizi ya droni katika maeneo ya ardhi ya Urusi yameongezeka katika siku za hivi karibuni, pamoja na maeneo ya mabomba ya mafuta katika matukio ambayo Urusi imekuwa ikitupia lawama Ukraine. Khartoum. Saa chache kabla ya kukamilika kwa muda wa mwisho wa mkataba wa usitishaji mapigano hapo jana, pande zinazopigana zimekubaliana kuongeza muda wa siku 5 zaidi wa kuweka chini mtutu wa bunduki. Hatua hiyo ni kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje ya Marekani. Saudi Arabia na Marekani, ambazo ni wapatanishi katika mzozo wa Sudan kati ya jeshi na kikosi cha msaada wa dharura RSF, zimekubaliana na kukaribisha makubaliano hayo mapya ya kuongeza muda wa usitishwaji mapigano. Kurefushwa kwa muda huo kutatoa fursa ya usafirishaji wa misaada ya kibinadamu, kurejeshwa kwa huduma muhimu na nafasi ya kufanyika mazungumzo juu ya suluhisho la muda mrefu kuhusu mzozo huo. Licha ya makubaliano hayo kusitishwa mapigano kutozingatiwa kwa ukamilifu, inakadiriwa Wasudani milioni 2 wamepata misaada ya kibinadamu katika siku za hivi karibuni. Seoul. Korea Kaskazini leo hii imetangaza kuwa itazindua satelaiti yake ya kwanza ya kijasusi mwezi Juni, ikisema ina lengo la kufuatilia mwenendo wa kile ilichokiita mazoezi ya kijeshi ya kizembe kati ya Marekani na Korea Kusini. Kauli hiyo imetolewa siku moja tu baada ya Korea Kaskazini kutoa taarifa nyingine kuwa itafanya majaribio ya makombora Mei 31 na Juni 11 ambayo yataweza kusababisha athari katika bahari ya Njano, bahari ya China Mashariki na mashariki mwa kisiwa cha Luzon cha Ufilipino. Kufuatia kitisho hicho, waziri wa ulinzi wa Japan alitoa onyo la vikosi vyake kuishambulia satellite au kingine chochote kitakachoingia katika mipaka ya taifa la Japan. Mvutano wa sasa unaonekana ni kama majibizano ya papo kwa papo yanayotokana na kile kinachoonekana kuwa ongezeko la majaribio ya silaha ya Korea Kaskazini na mazoezi ya pamoja ya kijeshi kati ya Marekani na Korea Kusini. Unaendelea kusikiliza habari za ulimwengu kutoka Bonn. Dubai. Vyombo vya habari nchini Iran vimeripoti kwamba shirika la kimataifa la kudhibiti nishati ya atomiki IAEA limetatua mzozo wa nyuklia na Iran kuhusiana na kinu kimoja kati ya vitatu ambavyo vilikuwa vinachunguzwa kutokana na uwepo wa chembe za urani. Chanzo kimoja kiliambia shirika la habari la Mehr kwamba kesi inayodaiwa na shirika hilo kuhusu uchunguzi wa chembe za urani 83.7 zilizohofiwa kukaribia uundwaji wa bomu la nyuklia imehitimishwa. Shirika hilo la IAEA juma hili linatarajia kutoa ripoti yake ya robo ya mwaka kuhusu Iran, ikiwa ni kabla ya mkutano wa kawaida wa bodi yake ya magavana wa juma lijalo. Brasilia.
Rais wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva leo hii amekuwa mwenyeji wa viongozi wenzake wa Amerika Kusini katika mkutano uliolenga kuimarisha uhusiano kati ya eneo ambalo serikali za mrengo wa shoto zimerejea katika namna mpya. Marais 11 kati ya 12 wa mataifa ya bara hilo wanatarajiwa kuhudhuria mkutano wa kilele mjini Brasilia, ukiwa wa kwanza wa aina yake katika kipindi cha karibu mwongo mmoja, huku rais wa Peru Dina Boluarte pekee akitarajiwa kuukosa. Rais Lula ambaye ni mkongwe wa siasa za mrengo wa shoto alianzisha mkutano huo jana kwa kukutana na Rais Nicolas Maduro na akasifu urejeshwaji wa kihistoria wa mahusiano uliovunjika na uliovunjwa na mtangulizi wake, rais wa zamani wa mrengo mkali wa kulia Jair Bolsonaro. Brazil ilisitisha uhusiano wa kidiplomasia na serikali ya Maduro chini ya Rais Bolsonaro mwaka 2019 hadi 2022, ambaye alimtaja kiongozi huyo wa kisoshalisti kama dikteta. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Ni Sudi Mnette ndiye aliyekuletea habari za ulimwengu. Karibu sasa katika safu hii ya uchambuzi. Miongoni mwa utakayosikia, tutatua mahapo Afrika Mashariki. Wanaharakati wa haki za binadamu nchini Uganda na mapenzi ya jinsia moja wameshutumu vikali sheria ya kupambana dhidi ya ushoga. Na mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ya uhalifu ICC Karim Khan ameahidi kujihusisha zaidi katika suala la utoaji haki kwa wahanga wa machafuko na dhuluma za kingono na ubakaji huko Kongo. Na pande mbili zinazohasimiana nchini Sudani zimekubali hii leo kurefusha kwa muda wa siku 5 makubaliano ya kusitisha mapigano. Karibu.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.